Alaihi wasallam alikuwaje? Alitazama hali zake tofauti. Wakati yule Umar hana habari na Uislamu, hana habari na Mtume, aliishije? Na baadaye alipokuja kwa ukubali Uislamu na yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje? Alizikuta hali mbili tofauti. Kule alikuwa dude, alikuwa mnyama, huku alikuwa mtu aliyoingia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ikitajwa laqad radiyallahu anil mu'minina yumo, Muhammadur Rasulullah yumo, fa in amanu bimithli ma amantum bihi yumo, wakitajwa watu wa peponi yumo. Sasa wasiwasi wake baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani atakayeushika umma? Huu ndio ulikuwa wasiwasi wake. Na ndio maana alipokuja Sayyidina Abu Bakar alikuja kuondosha hasira zile na sikitiko lile la kuchomoa upanga kwa kumsomea aya, nayo ni nini? Wama Muhammadun illa rasul afa imata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakuwa Muhammad ila ni mjumbe tu, akifa au akiuliwa ndio mtarudi kule mlipokuwa. Hizi zote ni sifa za Mtume Muhammad. Nimalize kwa kusema maneno haya. Ndugu zanguni, binafsi mimi nimesimama hapa ni mtu wa maulidi.
Allahumma salli wa sallim ala salli Mtume.
Ukitaka unione na badilika rangi, pinga maulidi mbele yangu. Ukitaka kusikia harufu yangu, pinga maulidi mbele yangu. Na nakuhakikisheni hii maulidi ya Mitunduruni mwaka huu ni maulidi yangu ya 183.
Takbir! Takbir! Swalieni Mtume.
Na wala singojei kualikwa, nitakuja tu nikijua pale kunatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakwenda.
Allahumma salli wa sallim ala.
Kwa nini? Kwa hayo ninayoyaona anaonifanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilisema mchana hapa alasiri ile wakati tunapokea zafa, kila kitu kina athari yake. Kile alichosema Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni, mjue kina athari yake. Ikiwa ni swala, lazima iwe na athari yake kwanza duniani. Ikiwa huipati ile athari ya swala duniani, basi wala usipate tabu ya kuitafuta akhera, pia haipo.